Yes, hello watu wangu, habari yenu? Mimi bado niko salama na bado niko nyumbani, naendelea kuenjoy maisha ya hapa. Si mnaona ni mazuri, ndani ya miti, ndani ya msitu, lakini nawashika live by the way. Hata nimefurahi sana manake hii mambo ya Senior Dave kumbe imefika mbali sana, lazima tusukume. Kwanza mimi nimeshangaa Senior Dave, mambo imechemuka mpaka Senior Dave anakuja kupelekwa cell, kisha na maana amehatarisha maisha ya maofisa. By the way, kuna jambo hapa nimejaribu kufikiria, nimejaribu kuangalia, naona kiukweli kuna mambo ambayo yanastahili kuadresiwa kabisa. Maana kiukweli DCI Fred na hawa maofisa wamejitolea kwa udi na uvumba, yani kwa njia yao yote kuhakikisha kazi ya Senior Dave imekuwa sawa sawa. Hata kama unaona wanakasirika, to a point wako sawa, maana wanataka kuangalilia maisha yao pia wenyewe, kwa sababu kila mtu yuko na maisha yake. Hata huyo Senior Dave mwenyewe yuko na maisha yake, na kila mtu life must continue despite the challenges, despite anything, lazima kazi ifanyike. Na Senior Dave pia, kwa sababu hii ni kazi yake, hana kazi nyingine ambaye anayoiangalia apart from studio yake. Pia lazima tumuelewe, lazima tujue na kufahamu kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kinastahili kufanyika, kwa sababu hatuwezi tukasuia Senior Dave tukamwambia sasa funga studio, pepa virago, kila kitu, nenda nyumbani. Haitakuwa vizuri, maana yeye pia anatafuta mkate wake wa siku baada ya nyingine, na mnaona ako na Cynthia pia ambaye anataka maisha mazuri, so lazima life iendelee. So kile kitu ambacho mimi nafikiria hapa, Senior Dave kwanza ni akubali makosa yalifanyika, kwa sababu this is the criminal who is wanted. Ni jambazi ambaye amesumbua sana na ndiye anaendelea kutafutwa na hawa maofisa. Sasa tena kuenda kumlete live, kuanza kuzungumza na yeye, of course that is a mistake. Hiyo nayo mimi naambia Senior Dave ni aelewe na akubali kwanza mahali alifanya makosa. Hivyo hivyo vile anaambiwa na DCI Fred. Kutoka hapo aweze kuangalia basi kama kuenda live ndio inaleta shida. Mimi sioni hata haja ya hiyo live ya kwenda kumweka chorea. Hakuna kitu inasaidia. Ni heri tuangalie maisha ni muhimu na pia kazi za hawa maofisa ambao wanasaidiana. Maana ukihatarisha maisha ya hawa maofisa, sincerely speaking, utakuwa pia umeweka maisha yao hatarini. Na ukiweka maisha yao hatarini, wapendo wao pia wako katika hatari na shida. So, Senior Dave, mimi ile kitu naweza nikaangalia hapa nikaona, hata kama niko kwa msitu bado ninaona. I'm seeing. Na ninaona kitu hapa. Senior Dave ni aache hizo live, especially za usiku. Na kama anaingia live, mimi napendelea awe ameingia live, ofisa wakiwa hapo, that is a kitu ambacho kiko genuine na kinaeleweka. Lakini hii ya kuingia live kwanza kwa studio peke yake, imagine. Ndio manake naelewana na ofisa anapomuuliza, kwani wewe mwenyewe pia upendi maisha yako? Kwa sababu it's as if hata kama ni kazi, Senior Dave pia lazima huwe at a position ya kupenda pia maisha yako. Lazima uwe at a position ya kupenda maisha yako, kwa sababu you never know, unaweza kuwa uko live ama umeschedule a live. Chorea ako hapo pia anakuangalilia na anakufuatilia, umeschedule live. Sasa saa zile unafikiria una schedule live, Ni wewe uko hapo na mashabiki, maybe Chorea ameagree atakuwa anaongea kutoka kule mahali huko, lakini akawa ameorganize another goons wa kuvamia hapo kwa studio, na utakuwa uko wewe director, na by the way huyu director nasikia ni mwanamke, is a lady, atakusaidia nini? Itakuwa ni hatari na maisha yatakuwa ni hatarini. So Senior Dave, my take from the forest ni uweze kumwelewa officer DCI vile anakuelezea. To me anasema vizuri, avoid live za usiku. Manake sasa angalia, mpaka nakuja kusikia tena unasikwa unapelekwa ndani. Swali Senior Dave, si vizuri. Watu wangu, mashabiki wangu, hii mambo sioni ikienda vizuri. Video nazo ndio vizuri, tulipiga kelele hapa mpaka Senior Dave akawa na upload a video wakati already the mission imekuwa accomplished, na pia mkaona tukawa tumeavoid mpaka zile live za kwenda kwa msitu ili watu waone live ni nini kilikuwa kinafanyika. Hizo nazo tuliavoid, which is good. Lakini hapa pia ya kuja kuingia live tena kuongea na Chorea, hiyo nayo ni hatari. Senior Dave, jaribu kuavoid that na huyo Chorea ili aweze kupatikana, maana kiburi chake ndicho kinachompeleka mbio mpaka anaona bado anatafutwa, bado anakuja live na anasema yeye hana uoga, yaani hakuna kitu anaona kinaweza kumtisha, anaendelea kupata nguvu. So Senior Dave, kwangu please, jaribu kuavoid those lives na ujaribu kuavoid any contact na Chorea ili aweze kupatikana. Na ofisa DCI Fred, chukua Senior Dave pole pole, hapo ndiye anatafuta unga, yeye anafikiria tu vile anaweza akapata unga, but nafikiri mambo itakuwa sawa. My fans, muwe na wakati mwema. Sina mengi, maana ni I'm a forest man. Wakati mwingine tutaongea katika hiyo video nyingine. Mungu awabariki.